Mashabiki wa muziki na wakazi wa Jamaica, kile ambacho walikuwa kikitegemea kwa hamu hatimaye kimekuwa kweli. Mwezi Machi mwaka 2024 ilielezwa kupitia mahakama ya rufaa huko Kingston, Jamaica, wataketi na kuchukua maamuzi kuangalia je, wanapaswa kumwachia huru msanii wa muziki wa dancehall Vybz Kartel pamoja na washirika wake watatu, na hii ni kufuatia na kile ambacho kilichukua nafasi mwaka 2011 wanne hawa kukamatwa kwa kuhusika na mauaji ya mtu aliyefahamika kwa jina la Lizel Williams, na kisha mwaka 2014 kuhukumiwa kifungo cha maisha kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya. Lakini Privy Council kwa mwezi Machi kukata rufaa na kudai kwamba kuna vitu ambavyo havikwenda sawa katika hukumu ya msanii huyo pamoja na wenzake, na kwamba kuna uchunguzi ambao unapaswa kufanya, lakini pia maamuzi ya kimahakama kuweza kuchukua nafasi kuangalia je, wanaweza kuachiwa ama la. Vybz Kartel ambaye jina lake halisi anaitwa Adidja Palmer pamoja na wenzake Sean Storm Campbell, Armstrong Jones pamoja na Carl Johnson tayari wamekwisha kutumikia kipindi cha miaka 13 jela tangu mwanzo wa kesi mpaka kuhukumiwa rasmi mwaka 2014. Lakini Marva McDonald Bishop, huyu ni rais mpya wa mahakama ya rufaa kwa Jamaica, aliongoza panel ya majaji wengine. Hatimaye wamekuja na maamuzi haya magumu ambayo pia imekuwa ni furaha kwa mashabiki wa muziki na hata wakazi wa Jamaica kuamua wanne hao kuweza kuachiwa rasmi, yani kwa sasa wapo huru. Na hizi ni video pamoja na picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo Vybz Kartel alikuwa akitoka sasa gerezani. Tazama namna ambavyo wafungwa wengine wakifurahia, yani kumuona Vybz Kartel akiachiwa. Tazama hizi ni video ambazo zinaonyesha sasa mapokezi ya timu yake kwa nje, wote walikuwa wamevalia mavazi meupe, yani timu yake, gari ilikuwa ni jeupe la kifahari, lakini pia mpenzi wake ambaye alikuwa na furaha kubwa sana kumuona Vybz Kartel akiwa ameachiwa, na si yeye tu, pamoja na wenzake ambao walikuwa wakitumikia kifungo cha maisha jela. Mahakama imechukua maamuzi ya kuachia huru Vybz Kartel pamoja na wenzake, na hii ni kutokana na vitu ambavyo waliweza kuvitaja kuwa havikuwa sawa katika hukumu ya kwanza, ambapo wameeleza hakukuwa na haki ya kibinadamu katika uendeshwaji wa kesi. Kesi hii iliendeshwa mapema bila uangalifu mkubwa sana, hasa upande wa uchunguzi katika pande mbili, lakini pia kulikuwa kuna ugumu wa kuwapata watu ambao ni wazee wa baraza, na pia kulikuwa kuna upendeleo kandamizi wa kimaamuzi. So hizi ni miongoni mwa sababu kuu tatu ambazo zimeweza kupelekea sasa wanne hawa kuachiwa huru, kuonesha kuwa taarifa hii ni kubwa sana kiulimwengu, hata mastaa muziki wameweza kureact, na ni kutokana na taarifa hii kuwa positive kwa kila mmoja. Rapper Drake ama Champagne Papi kupitia kwenye Insta story yake alishare moja cover ya msanii Vybz Kartel na kuandika to boss free up now Adidja na, yani alihitaji jina lake moja kwa moja. Hakuishia hapo, akashare picha nyingine ambayo inamuonesha akiwa amevalia ile cover ambayo ameishia hapo mwanzo kwenye ya t-shirt husika, na ikiwa imeambatanishwa na maneno yasemayo free Kartel. So huyu ni Drake ambaye ni miongoni mwa mastaa wachache walioweza kureact katika taarifa hii, so yeye tu. Mavado alishare picha hii ambayo inamuonesha Vybz Kartel kwa ametoka gerezani na kisha tukuandika Freedom Street OG home to a family. Stefflon Don akaja kushare picha hizi mbili na kuandika tu the reason why men of us artists are here today, the blueprint, akamtag Vybz Kartel, One War, BBC Boss, welcome home. Tazama video hizi na ushushe comment yako. Fahamu tu for now Vybz Kartel is back. Tusubiri kuona ni nini ambacho kitajiri katika muziki wake. Hii hapa ni SnS Management.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.